On our cousin Kalonzo Stephen wa Musyoka.
Aya, asanteni. Moriega ndoitu. Mweyaseo. Kumbe mnajua lugha ya Kuso, eh? Hebu mnipatie Wiper hata mimi nifurahi. Wiper. Nikisema Wiper utanijibu komboa Kenya. Nikirudia komboa Kenya unasema one term. Mko tayari? Wiper. Wiper. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Riggy G akomboe Kenya asikomboe? Martha akomboe asikomboe? Ndugu huyu Eugene Wamalwa akomboe asikomboe? Watu wa Kiambu mkomboe ama mtarudi nyuma? Wangapi anasema tuko pamoja kuondoa Kasongo Kenya hii? Asanteni. Mimi nafurahi sana nyinyi watu wa Kiambu muliitwa Ikulu, na hiyo Ikulu imekuwa a crime scene where you have abuse of office in open daylight. Wanaita walimu, walimu wapatiwa shilingi 10,000. Nyinyi wa Kiambu mkaenda mkachukua hiyo 10,000, mkakataa kusema watu wa mlima wagawanywe. Wangapi wasema mlima huwezi kugawanya mlima? Hata mimi ni Mlima South. Unasikia hiyo? Kwa hivyo huwezi. Ndio nikasema ukitaka kugawa mlima anza Kibwezi. Ukifika Meru na Tharaka utajua hii ni dunia ingine. Kwa hivyo sasa tuungane bila kujali wenzetu wa Kenya mahala popote walipo. Sisi ni taifa moja ambalo tunaamini lazima kuwe na mabadiliko ya kweli. Na hii mabadiliko haitapatikana ikiwa wewe hautatumia kura yako. Ile silaha ambayo Kasongo ataelewa ni kuanzia Jumatatu vijana waende wachukue IDs. Kama huna hakika kwamba kura yako bado iko, anza kujiandikisha Jumatatu tarehe 29. Wangapi atahimiza watu wetu wakachukue kura? Hiyo ndio silaha kamili. Hiyo silaha hiyo. Na tukumbuke kina Dedan Kimathi walipopigania uhuru, walipigania miaka yote hiyo wakiwa kwa mlima, kwenye baridi, wakamwaga damu. Sasa kina Dedan Kimathi wa siku hizi ni vijana wetu Gen Z ambao waliuawa, na hatuwezi kusahau hawa watoto wetu. Kumbukeni tulikuja hapa kumzika mtoto Bridget. Si mnakumbuka? Mtoto alikuwa kwa nyumba anaangalia runinga, risasi imepyatuliwa na watu wa Kasongo, mtoto akapigwa kichwa akakufa, akapigwa risasi. Wangapi wasema hatuwezi kumsahau mtoto Bridget? Hatuwezi kamwe. Sasa hapa nadhani yule mama tulimuona akilia kwa television, anatoka Kiambu. Mtoto ameuawa Haiti, genge kule. Ruto anaenda kupiga askari yetu Munanda, kuwapeleka huko Haiti, na Hindi ni nchi ya weusi kama sisi. Kwanza nchi ya Haiti ilikuwa inapigania uhuru pamoja kina Dedan Kimathi wakipigania uhuru, wao ni weusi kama sisi, ingawaje wanaongea Kifaransa. Askari polisi wetu wakapelekwa huko Kiolela, watatu wameuawa. Ruto mwenyewe akiwa New York jana akakubali askari jeshi moja hapo wa polisi kutoka Kiambu, I think it's from Kiambu, yeye pia amekufa kule na aliuawa mwezi wa 3 juzi tu, ndio Ruto anasema tunakubali aliuawa. Hiyo ni aibu, sio aibu? Wangapi wanasema askari jeshi wetu arudishwe, askari polisi watolewe huko waje hapa? Na wakija hapa, tunajua polisi wengine wanatumiwa vibaya na Ruto, yaani wanapatiwa maguni, napatiwa rungu. Ukiona Riggy G piga yeye rungu, akitoka airport angushia yeye hata jiwe akufe. Sasa wajue kwamba wakimguza mmoja wetu watakuwa wamegusa Kenya nzima. Wangapi wanasema hatutakubali mtu mmoja aguswe? Kwa hivyo mambo haya ni ya maana sana kwetu. Wajue kwamba kura yetu tukichukua tuweke mfuko, uwe na Ujue polling station yako iko wapi mapema. Wakijaribu kuweka ma polling station mengine kama yale yalifanywa na yule PS alikuwa wa elimu wakati ule, hata waseme polling station nyingi kwa magari, wajaribu kuiba kura, wajue kwa sababu ya umwagikaji wa damu ya vijana Gen Z, Ruto hutakubaliwa kuiba hata kura moja, na ukiiba kura haitakuwa Kenya tena. Wangapi wasema hatutamruhusu kuiba kura? Yaani tunamfanya one touch. Ile one touch sio? Yaani round moja, hata wakifanya hesabu namna gani, vile tulivyo hapa tayari hakuna Ruto Ikulu. Zote tukijitolea na vijana wetu wale hawana kazi, wale ambao anaamini Ruto ukimpatia mtoto 10,000 umemuonga. Sisi sio watu wa kuongwa. Riggy G ametuambia ukipata hiyo pesa usipeleke nyumbani, kula hapa. Si namna hiyo? Yaani huwezi kuziga ndovu na pembe yake. Kwa hivyo wangapi anasema hiyo pesa tutakula bila kujali na kusema asante? Ile makosa kubwa unaweza kufanya ni kusema asante kwa Kasongo. Ameharibu maisha yetu, ameharibu heshima ya nchi yetu. Kwa hivyo njia ni moja, uchukue ID kama una, chukua kura kuanzia Jumatatu kwenda thibitisha kwamba uko na kura yako, alafu urauke mapema. Mtu yeyote ambaye analipa mshahara Kenya hii analipa ushuru usiojulikana. Hakuna nchi dunia nzima ina ushuru ama kodi ya ajabu kama hii ya Kenya. Kwa hivyo executive order number 1 ya serikali inayokuja, tupilia mbali housing levy, kodi mbovu hiyo, kwa sababu kwanza hayo manyumba inajengwa kwa serikali, inajengwa kwa ardhi ya wenyewe. Kwa hivyo hakuna haja hata kuwauzia. Vile Riggy G amesema nampatia gavana apatie watu yake. Hii sio pesa ya Ruto na watu yake kuendelea kukalia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunafurahi nyinyi watu wa Kiambu, kaeni ngumu, msikubali. Mkiona mtu yeyote baina yetu akikubali kuingia kwa Ruto, mjue huyo ni msaliti. Wangapi wanasema tutatambua wasaliti? Wangapi wanasema tutawatambua? Kwa hivyo asanteni sana sana ndugu Riggy G, asante.
Asante.
Thank you.
Tuko na cousin wetu Eugene Wamalwa, mwambie hi cousin. Hi kuzo. Cousin Eugene Wamalwa, endelea.
Harambee! Harambee!